Watu wa Mt Kenya, si tusikue mafala. Hiyo ni kitu ya kwanza. Awase kuna vile kanachezwa, tunaambiwa tufai kusimamisha president. That is okay, sababu tumekuwa na mapresident wengi, hatukatai. Lakini pia kama ni hivyo basi, pia wase wenye wamesimamisha governors Nairobi na wakaingia, pia hizo communities hawafai kupewa chance ingine ya kusimamisha governor Nairobi. Mtu wa kwanza ni Luo Nyanza. Luo Nyanza mlikuwa na the first governor alikuwa anaitwa Kidero, si ndio? So tuliwatest na akatupora na hatuwa trust tena. So kama we ni Mluo unataka kusimama Nairobi, si hata we mtupee chance venye mnatuambia hata sisi watu wa Mt Kenya tuwapee chance, ati ndio hata nyinyi muweze kuexercise the right ya ku bring in a president. Tunaangalia the second governor alikuwa wapi? Alikuwa Mkamba, si ndio? Wakamba pia tupeeni hiyo chance, sababu tuliwapea chance. Alafu wa pili, watatu akakuwa ni nani? Ni Mmeru, si ndio? After Sonko alifanyiwa nini?
Kamelo.
Alifanyiwa ile kitu, si ndio? Naye huyo wa Meru pia mtupee hiyo chance, si ndio? Alafu sasa wanne, gavana wanne akakuwa ni nani? Ni Sakaja. Ni Mluya Mkalenjin. So huyo alishikilia communities ngapi? Mbili. Kosgei na ni Mluya hii side ingine kwa lugha. So hata nyinyi mtupee chance. Alafu sasa mtu hayuko represented, si ni sisi watu wa Mt Kenya.
Na Wakisii.
This time kina Babu Owino, step aside my brother, tuachie wasee kama kina Gakuya and the rest waweze kucompete, tuone Mt Kenya ita represent namna gani hii Kanairo, si ndio? So hiyo ndio maneno naweza sema ya leo. Alafu kuna story nilikuwa na.